Msingi ni nani? Yesu Kristo. Kwa chochote ambacho unakifanya ili safari iwe salama, anza naye kama msingi. Mtaji wa kwanza isiwe hela, mtaji wa kwanza awe Yesu. Mnanielewa? Wafanyabiashara mnanielewa? Mtaji wa kwanza kwa watumishi wa Mungu wanaofungua makanisa sio idadi ya watu. Mtaji wa kwanza ni Kristo anayeleta watu. Haleluya! Mtaji wa kwanza kwenye maisha yako isiwe mke, isiwe mme, awe Kristo. Msingi wa ndoa yako awe Yesu. Msingi wa biashara yako Yesu. Msingi wa kila kitu kwenye maisha yako awe Yesu. Utakuwa salama. Lakini msingi ukiwa hela, bosi, zikipungua, hey, utasikia naenda kusalimia nyumbani, kumbe amekushinda. Haleluya. Twende mstari unaofuata.
12.
Ndio.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Ndio.
Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Sikiliza. Sikiliza. Hapa tumeambiwa kwamba msingi kama ni Kristo na watu wanaofundishana, maanake wanajenga juu ya msingi. Ukijenga vibaya inakutokea Bwana. Biblia inasema siku ile kila kazi ya kila mtu itapimwa. Ya kila mtu. Sio tu ya mchungaji, na ya kwako pia, na wewe si unaishi. Itapimwa. Kama umeweka juu yake dhahabu ama mawe ama kitu cha thamani au majani, vitapimwa. Huduma za leo ndio zinapimwa kwa idadi ya watu ili kujua huduma kubwa au ndogo. Huduma kwenye ulimwengu wa roho hazipimwi kwa idadi ya watu. Mnanielewa? Mnanielewa? Mungu anapima ukuaji wa huduma kulingana na kitu alichoweka ndani ya mtu na kinachofanyika. Ndio maana kuna siku niliwaambia, nani anamjua Yohana Mbatizaji? Nani anamsikia? Wanakusema wanamjua hapa, wanaojua Kiswahili hawanyooshe. Nani anamsikia? Yesu alisemaje? Hakuna aliye mkuu katika uzao wa mwanamke kumpita Yohana Mbatizaji. Tuulizane, aliandika kitabu chochote? Aliandika? Katika listi ya manabii tunamuorodhesha. Katika listi ya mitume wakubwa tunamuorodhesha. Katika listi ya watu waliofanya makuu kwenye Biblia tunamuorodhesha. Lakini mwanaume huyo ndo amekuwa mkuu kuliko wote mbele ya jicho la Mungu, sio mbele ya macho yetu. Sijui kama mnanielewa. Alifanya nini mpaka Mungu amuone mkuu kuliko wote? Alifanya nini? Eti alikaa kwenye msingi kama Mungu asemavyo. Mungu akamuona bora kuliko wote. Unaheshimika sana ukitunza msingi kuliko kujaza watu kanisani. Sijui kama mnanielewa. Na ninawaambia siku zote, mimi idadi ya watu sio dili, sio dili kwangu. Na huo ndio ukweli kwenye maisha yangu. Kwa sababu wakati Mungu ananiita kwenye huduma hajawahi kuniambia nitakuwa na watu wangapi. Na nilikuwa sijui kama ningekujua wewe uliyekaa na kunitazama. Kama Mungu alikuleta, maana anaweza kufanya vitu vingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukuaji wa huduma unapimwa kulingana na Mungu alichokupa na unachofanya. Muulize mwenzako, tangu umeokoka uliwahi kutengeneza msingi ili uwe salama mbele za Mungu? Kimevurugwa msingi, msingi umevurugwa. Ndio maana tulisoma hapo Zaburi 11:3. Lakini msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Msingi umeharibika, mapokeo yako mengi. Msingi wa Biblia ni nini? Kama ingekuwa bora leo kwamba mtu kila anapopata chance ya kukutana na kusanyiko la watu angewaeleza kwamba Yesu ndio msingi wa kweli wa maisha ya mtu, huyo mtu angemuona Mungu kuliko kawaida. Ndio maana kuna watu wanajiwekeza duniani, huyo akisikia amefukuzwa kazi ana paralyze kwa kuwa moyo wake upo kwenye kazi yake. Kuna binadamu leo mahusiano yao yameshikiliwa na hela. Yaani mtu hapo angekuwa hana hela hamna ndoa. Mpo. Kuna mtu anavumilia tu. Akikuona huyu mtu kweli huyu, ila basi kwa kuwa nikikoa chenchi zinakuwepo hamna shida. Bwana asifiwe. Msingi wa mahusiano yako Hawi Kristo, inakuwa pesa. Ni rahisi pesa ikiondoka na mahusiano kuisha. Soma Isaya. Isaya 28:14. Ndio Mungu anasema sikilizeni neno la Bwana nyie wenye dharau. Unajua maana ya dharau? Dharau ni kujua kitu pia alafu kutokukifuatilia. Unajua Mungu amesema hivi lakini haya. Mungu anasema usiseme uongo, unasema tutaishije sasa bila uongo? Anakuona unadharau pia kama wengine. Unajua umuhimu wa kusoma neno na usomi. Si ndio? Umelisoma mtu kakusomea lakini pia unadharau, vinaweza visitokee bwana. Twende mstari unaofuata. Wao wamefanya agano na mauti. Mungu anaambia jamani njooni mpone huku. Wamefanya agano na mauti. Tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Msingi wao ilikuwa namna ya kujitafutia hapa duniani. Kuna watu mafanikio yao yapo kwa washirikina. Kimbilio lao ni uchawi. Si mnaelewa? Ndio wao wameweka agano na mauti. Na kuna utajiri wa punje. Si mmeusikia? Biashara zao lazima wakaage. Yaani waende huko wakafukizwe. Kuna watu ili wasirogwe wanachemshwa, si ndio? Wanapikwa. Ndio hapo anasema ili pigo likija lisitupate, wamejificha kwenye mauti. Kwa ajili ya hayo mambo mliyoyafanya, Bwana Mungu asema hivi, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi. Mungu amesema naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi wa kila kitu. Ili jiwe linalozungumzwa ni Kristo Yesu. Unanielewa? Yesu anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ili ujulikane una Mungu lazima ujaribiwe na kuzimu, na ili wakushindwe ndio tujue una Mungu. Sasa wewe ukiona vita tu tutajuaje? Tunajuaje kama wewe una akili na hamna mtihani umefanya? Kisa unaongea taratibu na unaongea Kiingereza. Sikiliza, huo ni msingi ulio imara na Mungu ameshusha hilo jiwe. Uwe msingi ulio imara, na wewe ukitaka ufanikiwe usiwe na haraka na pupa ya mambo, utegemee huo msingi. Leo ndoa ngumu, tumehama hapa. Biashara haiendi, tumehama hapa. Vyuma vimekaza, tumekwama hapa. Nini kingine? Huduma ngumu, tumekwama hapo. Ugonjwa huu nimejaribu kila dawa na hamna majibu, tumekwama hapo. Chochote ambacho hakiendi kwa habari ya maisha yako, umekwama hapa. Msingi wako ni nini wewe? Haleluya. Msingi wako ni nini? Wakorintho wa pili 3 kuanzia mstari wa 5. Sio kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote ya kwamba ni letu, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Maneno magumu kweli kweli hayo. Nani hata kama ajala ila yuko na Mungu anaona ametosheka na kila kitu. Hiki kizazi leo hawakuelewi haya. Hawakuelewi. Mtu anamuimbia Mungu baada ya kuona kila kitu kiko sawa mfukoni, si ndio? Anaimba kwa moyo wote baada ya kuona amepandishwa cheo, si ndio? Mpo hapa kwa kuwa kila kitu kiko sawa huko mlikotoka. Kwa sababu kuna watu mioyo yao haipo hapa, ipo huko. Hapa wamekuja kutimiza wajibu kwamba na mimi ni Mkristo niende. Na kuna mtu amekuja ili wamuone kwamba yupo. Na kuna mtu anaenda kanisani ili akifa azikwe, wahuni hao. Unanielewa? Kuna mtu yupo kwenye kundi ili mjue yupo, ili akipata majanga waseme ni mwenzetu. Katika kitabu cha Efeso 5:18 inasema msilewe kwa mvinyo, ni afadhali mjae Roho. Mimi nilipiga pombe ya Roho Mtakatifu nikajaa Roho kama mtu aliyekunywa mvinyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa kila unapokatiza unakwambia watu watakutenga. Angalia, kutenga. Mimi niko na Yesu hapa. Inanihusu nini mimi kunitenga? Tofauti ya kwanza ni amani ya moyo wangu. Yesu yuko na mimi, nina amani kuliko unavyofikiria. Haleluya. Na hiyo amani haiyumbishwi na mazingira, mfukoni ziwepo Au zikose na Yesu.
Amina.
Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Sawa?
Amina.
Sawa?
Amen.
Wapendwa, mimi bila Yesu nisingekuwepo. Kwa hiyo issue ya kunitenga, hata kabla ya wewe kunitenga, alishanitenga Yesu na ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa kuwa wewe uko ulimwenguni huu pia tushatengwa na wewe. Muda tu.